Msimamo wa ligi kwa Simba wamekuwa ni nafasi ya kwanza wakiwa na pointi 13 wakifuatiwa na timu ya Al Ahly ya huko nchini Misri. Sasa moja kati ya mtanange ambao ulikuwa ni mzito sana ni mtanange kati ya timu ya Simba na Al Ahly ambao ulifanyika siku ya jana. Simba waliweza kupoteza mechi hiyo kwa kuweza kufungwa goli 1-0. Lakini si haba, mpaka sasa timu ya Simba ina pointi 13 katika msimamo wa ligi na timu ya Al Ahly ndio timu ambayo inafuatia ikiwa na nafasi ya kuwa na pointi 11 na Vita Club wana pointi 7, bila kusahau Al Merrikh wao wana pointi 2 katika msimamo wa ligi. Sasa siku ya jana mtanange ambao uliweza kufanyika kati ya Simba na Al Ahly ulikuwa ni moja kati ya mchezo ambao timu ya Simba iliweza kuongoza kwa kupigwa kadi nyingi sana za njano, ambapo Shomari Kapombe alipigwa kadi ya njano, Joshi Onyango pamoja na Erasto Nyoni, ambapo katika upande wa substitution ama upande wa mabadiliko kwa timu ya Simba, mabadilishano yalikuwa ni kati ya Mosen na Morrison, Soliman na Mugalu, Lofti na Yasini, Mosen na Hassan Dilunga, Samir na Kahata, Tafik pamoja na Tafik na Juma, bila kusahau Mohamed pamoja na Kakolanya. Anyway, sasa mchezo wa jana ulikuwa ni mchezo mzuri sana ambao kila mtu alifurahi kuweza kuona. Kwa timu ya Al Ahly waliweza kupata kadi moja tu ya njano ambayo aliweza kupata kadi ya njano goalkeeper wao ambaye ni M El Shenai, ambaye yeye pia aliweza kupigwa kadi ya njano kutokana na kufanya madhambi katika lango lake ama katika upande ambao yeye alikuwa ana nafasi kubwa ya kuweza kulinda goli katika timu ya Al Ahly wasiweze kufungwa. Na nafasi ya mwisho ilikuwa ni nafasi nzuri kwa klabu ya Simba, lakini kwa bahati mbaya matokeo yakawa si haba. Dakika za mchezo ni dakika 90, lakini Simba waliweza kushindwa kupata goli hata moja siku ya jana, ambapo timu ya Al Ahly wao waliongoza kuwa na mashuti mengi kwenda kwenye lango la timu ya Simba wakiwa wana mashuti 13, na klabu ya Simba wao walipiga mashuti 6 kwenda katika lango la timu ya Al Ahly. Na upande wa shuti on target ama mashuti ambayo moja kwa moja yalikuwa ni ya hatari, wao Al Ahly walipiga mashuti 3 na Simba walipiga mashuti 2. Sasa kiuhalisia mchezo wa jana Simba kama ambavyo tunafahamu mara nyingi huwa wanakuwa wana uwezo mkubwa sana kuweza kutawala dimba na kufanya makubwa hasa kwa wapinzani wao. Lakini siku ya jana klabu ya Simba ball possession waliweza kuzidiwa kwa almost 5%, ambapo Al Ahly wao walikuwa wana ball possession asilimia 55 za mchezo na klabu ya Simba wakiwa wana 45 za mchezo ambao uliweza kufanyika huko nchini Cairo ama huko nchini Misri katika uwanja unaofahamika kama Al Salam Stadium Cairo. Na kwenye upande wa passes ama upande wa pasi, timu ya Al Ahly wao walipiga pasi zipatazo 540, timu ya Simba wakiweza kufuatia kwa kupiga pasi 457. Pasi accuracy ilikuwa kwa upande wa Al Ahly waliweza kucheza asilimia 79 na timu ya Simba walicheza 78. Upande wa faulo, Al Ahly walicheza faulo nyingi wakiwa wana faulo 16 na klabu ya Simba wakiwa wana faulo 11. Yellow card ama kadi ya njano, timu ya Simba waliweza kuongoza kwa kupigwa kadi 3 na wao Al Ahly waliweza kupigwa kadi moja tu ya njano ambayo waliweza kupigwa goalkeeper wao. Upande wa red card haikuwepo kadi sehemu yoyote. Offside, Al Ahly walikuwa wana offside moja na Simba walikuwa wana offside 4, na upande wa kona Al Ahly wao walipata kona 2 na Simba walipata kona 1. Sasa ulikuwa ni mchezo mzuri ambao kila shabiki alikuwa akiamini kwamba inawezekana klabu ya Simba wataibuka na ushindi mnono kama ilivyo kawaida yao. Kwa timu ya Simba wakijaribu sana kumiliki mpira katika timu yoyote ile ama katika mchezo wowote ule, kunakuwa kuna matukio mazuri ambayo kila shabiki anakuwa anatarajia kuona kitu kikubwa kinaweza kikatokea. Sasa nafasi kubwa ni kwako wewe ambaye unafuatilia kila siku, unaipenda klabu ya Simba, unaifuatilia Simba. Kwa bahati mbaya siku ya jana Simba wameweza kupoteza mechi yao ya kwanza toka waanze mtanange huu wa kuweza kukimbiza kimbiza katika ligi hii ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo walikuwa wana kila nafasi ya kuweza kufanya vizuri kwa sababu mpaka sasa hawajapoteza mechi yoyote, na hii ndiyo mechi yao ya kwanza kuweza kupoteza siku ya jana ambayo waliweza kufungwa goli 1 na Al Ahly. Anyway, mashabiki wengi wa soka Tanzania na duniani kwa ujumla ambao wanaifuatilia Mtanange huu ambao unaendelea kila siku, na wamekuwa wakitoa maoni yao tofauti tofauti. Mmoja kati ya wadau wa soka wanaamini kwamba klabu ya Simba inawezekana piga ua galagaza, wanaweza wakachukua kombe hili na kuweza kuweka historia tena kuweza kulichukua kombe kutokea katika mtanange huu wa barani Afrika. Anyway, bado una nafasi kubwa ya kuweza kuchangia maoni yako kuhusiana na nini ambacho unadhani kiweze kufanyika zaidi ili timu ya Simba iweze kuwa ni timu ambayo kila siku inapata matokeo chanya. Wewe ni shabiki wa Simba, wewe ni shabiki wa soka, nafasi ni yako kuweza kutoa maoni, kuzungumza chochote kile ambacho unaweza ukakitizama katika mitanange hii ambayo inaweza kuendelea. Hata kama wewe ni shabiki wa Yanga unaruhusiwa pia, wewe shabiki wa Azam, shabiki wa EF, shabiki wa Mbeya City unaweza kuruhusiwa pia kutoa maoni yako chini ya video hii. Kuna sehemu ya comment, andika chochote kuhusu klabu ya Simba kwa msimu huu, unadhani itafikia wapi? Je, kikombe tunabeba ama ndo vile tunaweza tukabolonga mbeleni? Lakini kila laheri tunaitakia klabu ya Simba iweze kufanya mazuri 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 zaidi na zaidi, ili mradi tu heshima iweze kurudi Bongo. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star. Una nafasi ya kila siku kuweza kupata habari zetu na taarifa mbalimbali, lakini cha msingi tu ni wewe ukibonyeza sehemu nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele kwa habari zote za kimichezo na burudani. Hapa pekee ndilo chimbo letu ambalo tutakujuza na kukupa update zote za kila ambacho kinaendelea kwa barani Afrika kwa hivi karibuni, na yote ya kimichezo ni hapa pekee Bongo Star. Kwa pamoja ninasema asante sana, nakutakia siku njema iwe kwako. Mungu akipenda tutakutana tena panapo majaliwa. Bye bye.